Msichana mzuri Kenya, msichana mwerevu, msichana alikuwa anajinauo sana. Msichana alipita mtihani hata high school na hata kukuja huku alikuja sababu ya scholarship. Lakini at the end of the day, sijui ni shetani gani ilikuja kwa kichwa ikamudanganya, ikamwambia vitu, akaamua kuenda the other way round badala akuwe focused kama wasichana wa national schools zingine huko nje. Manzi, kwanza hii national school ilikuwa noma, siwezi mention juu watu wanaweza decipher wajue ni nani. Msichana amesha land hapa Amerika na visa na scholarship, na hii scholarship ni ile unalipiwa hata mahali pa kuishi na shule uko kwa dom. So kazi yako ni usome na usome na usome, na bado unapewa part time job, unachapa nayo job, unapata pocket money. So pocket money yake at the end of the day ilikuwa yake. Hiyo time cell phones hazikuwa vile, but zilikuwa, but hazikuwa popular, so hata hakuwa na bill ati ya simu or anything. Wazazi wako just okay Kenya, hawaitishi pesa, ndio si ati ni wadosi Kenya, but wako okay. Unajua family zina nyumba, family iko na nyumba, wana masiza hapo, wako shule, wanalipiwa shule, but hakuna extra money ya madoido nyingi kama rich families. Hapo ndio ametoka. Msichana akafanya bidii college, akafanya bidii, akamaliza college na akaenroll kuchapa masters. Degree yake ilikuwa inaitwa chemistry, so alikuwa anataka kufanya masters in chemistry, sijui na nini, sikumbuki alikuwa, sijui alikuwa anataka kufanya nini exactly, but akaenroll mpaka masters. So the first 4 years msichana alikuwa very focused juu alimaliza shule na zile madegree zinaitwa honors, sijui ile level unapewa the best degree unaweza pewa, yani amepita na zile ma 4.0. Manzi, hey my friends, msichana venye aliingia tu masters hivi, sijui ni nini ilikuja kwa kichwa, akajipata akipatipati, akilegea legea, akijipata kidogo na wasee hivi hivi pale pale hapa pale. Alikuwa msichana very lonesome hiyo miaka 4, lakini venye alimaliza college first degree akaingia masters hivi, ikakuwa kidogo amefumble, lakini katikati ya kufumble akapatana na jamaa fulani kwa club. Huyu jamaa he's an African American. Kidogo kidogo ikakuwa ni relationship, lakini dem alikuwa amepigwa advice nao maboys na magirls walikuwa na party party, na wakaambiwa ni aje, huyu usimuache. Unaona huyu ako na gari, huyu mublaki ako na gari, unaona ako na job, eh? Na huyu mblaki alikuwa military, alikuwa military. Akaambiwa unaona huyu ni military, pepa zako zitakuja within 2 years my friend, utapata hata hiyo citizenship haraka sana, haraka upesi. Hey, dem akaona la, kumbe hapa niko na gold mine na nishaingizwa box na huyu jamaa already alikuwa anadai amempenda kabisa. Dem aliingia box. Kuingia box kidogo kidogo ikabidi ameambia jamaa, ni aje ndio tuweze kuishi vizuri, si unioe ndio nipate hizi makaratasi zangu zinanisumbua sumbua. Jamaa kamuuliza, hiyo tu karatasi tu, usijali, teke teke. Wapi? Kotini, downtown. Prp. I do, you do, yes, you, yes I do, you do, yes I do. Ilikuwa sawa. Mapicha picha hapo nje kidogo, kabashment kidogo, Na maisha ikaanza kusonga. Wakaanza life poa, jamaa ako na pato yake safi. Dem hata alihama kwenye alikuwa anaishi akaenda kuishi na huyu jamaa. Lakini huyu jamaa weakness yake ni moja, pombe na bangi. Ni jamaa wa military, lakini pombe na bangi ruling factor kwa maisha yake na wrong crowds. At one point huyu dem alishtuka siku moja kuona maboys wake wamekaa, alafu wanaona wako na magun huku nyuma wamezificha ficha. Anyway, nikaa dem akazoea juu hata jamaa wake alikuwa na mtoo sana juu ni jamaa wa military na alikuwa anapenda kutembea na gun yake hapa na pale. My friends, msichana siku moja ametoka class kufika home, alikuja ameingia, amefika mapema than usual leo. Kuingia tu kwa nyumba hivi, akashindwa, ala, hapa ni kama kuna viatu za demu mwingine. Nai, shindwa ni aje. Anasikia taka harufu ni kaa kuna dem or something. Akaita jamaa yake. Jamaa yake akamwambia, "Oh, okay, okay, I'm coming, babe, I'm coming." Lakini dem alienda straight kwa room. Kufungua mlango, wallahi bilahi, walikuwa kwa blankets. Bwanake ako kwa blankets na dem mwingine mublaki. "Ah, what are you doing with my husband?" What? Wo, wo, vita, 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 vita. Noma, bugudha. Hiyo story wakafight, dem akahepa, ikakuwa ni vita, dem hakulala hapo, noma, noma. Eventually tena dem akarudi kwa jamaa after wamekosana juu alimkuta kwa bed. Lakini dem alikuwa anajua, huyu jamaa kuna venye amenifailia mapepa, lazima nirudi. Kurudi, siku moja akampata tena na dem mwingine different. Wacha ikuwe ni vita. Huyu dem mwingine si ameanza vita kidogo, amefukuzwa na jamaa. Huyu dem wetu ameanza kuchizi, ameanza kupigana na jamaa. Kidogo jamaa sijui amemgonga kofi kidogo. Dem wetu aligongwa kofi hivi, akakasirika, akaita 911. Jamaa, dem aliita 911, polisi wakakam. Si ikakuwa tena ni mambo ya violence. Oh, hapa pale, hapa pale, hapa pale. Dem eventually, jamaa alibebwa. Dem mwenyewe the next day alienda kutoa bwanake. So dem ni kaa kidogo amechizi na huyu jamaa mpaka anaanza kushindwa na masomo. Amehata classes, amehata hii, amehata ile. Kidogo dem amejipata ako na ball, watu wangu. Ball imeingia. Jamaa amemwambia, "Ah, yeah, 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 that's good." Hata wamecelebrate. Dem hasira za kuchezwa zimepungua, amepromisiwa tena. Mademu wanaweza kurudishwa box mara nyingi. We, ninajua jamaa amechezwa na amerudishwa box aki. Ni uchungu sana. Ni uchungu sana. My goodness. Dem alirudi box, ball imeanza kuvimba. Kidogo, jamaa hakuji home. Jamaa anapotea wiki mzima. Jamaa amekuja home siku moja, dem juu ya my emotions zake ameanza vita, ameanza war, ameanza hii. My friends, kumbe huyu jamaa aliamua kuset up huyu dem. Jamaa alisukuma dem, dem kusukumwa kidogo akaita karao. Kuita karao, jamaa kumbe alikuwa na record. Hata kusukuma dem hakumsukuma sana, na alimsukuma juu dem ndiye anapiga jamaa. Karao alikam, jamaa akasema, "Ah, huyu dem ni kunipiga ananipiga." Kumbe alikuwa na record. Arguments zote alikuwa na record hapa na pale. Guys, jamaa nilimwambia ni wa mabangi. Do you know huyu dem hakuamini jamaa akisema live ati huyu dem Wanakosana juu huyu dem amepata bangi nyingi sana kwa handbag ya huyu dem. Dem akauliza, "Nani we ndio uvuta bangi? Mimi sivutangi bangi, ni kuwe na bangi aje kwa handbag yangu?" Anaambia karao, "Check it out, check it out." Karao aliingia kwa bag ya dem akakuta furushi la bangi kwa bag ya dem. Karao akauliza dem, "Hii bag ni yako?" Eh. Dem anasema, "Hii si yangu, nivute bangi aje?" Na karao anasema, "Hii si bangi ya kuvutwa, hii ni ya kuuzwa. Do you sell weed?" Do you know walibebwa wote wawili. Dem ako na ball, amebebwa na karao. Ha, noma. Jamaa alitolewa hata kabla dem atolewe. Dem alikaa kaa 4 days jela. Jamaa the next day ametolewa juu ako na pesa, ako na mabeshte wake magengeng. Kumbe jamaa alirusha bangi kwa bagi ya dem, ndiye yeye in case waarestiwe akuje, na alikuwa ameset up in a way dem atakuwa violent, na alikuwa hata ana record. Jamaa alikam na evidence. Mnajua evidence juu hizi argument hazikuwa za siku moja. Huyu jamaa kumbe every time wana argue na dem, kutoka itiwe karao siku ya kwanza, wakiargue na dem, dem ndiye ana hasira. Okay, jamaa ndiye anafanya dem akuwe na hasira, so makosa ni ya jamaa 100%, lakini dem ana overreact ama si ku overreact, dem tu ana fight the way she can. Dem ana fight, anaongea, ana jam, anarusha makofi, anarusha vyombo, ana jam. Jamaa kumbe amekuwa akirekodi hizo vitu zote. Do you know dem ndiye alienda kuonekana ako guilty? That was almost the end of this lady, lakini aliachiliwa na ka criminal record na wakaachana na jamaa, na jamaa ka cancel paper zake. My goodness, what a sad story. Dem ndio alienda pamedeliver, akaishi kwa mabeshte wake, alidrop off shule, hakumaliza, ako na degree yake ya chemistry na hakumaliza masters yake, mapepa zikaharibika. Thank God hiyo time unachomoka na unaingia chini ya maji, na akaanza kuchapa tu jobs chini ya maji. Hiyo chemistry yake juu hana pepa na chemistry peke yake ke haikupeleki mahali unless ukuwe mwalimu, hata kuwaipata job yoyote chini ya maji yenye iko related na chemistry. Huyo dem akakuwa tu CNA for years and years, aliishi chini ya maji akilea katoto kake. Baadaye huyu mwanaume ilisemekana alipatikana amedie mahali, lakini aliuliwa na mablaki wenzake. Kumbe walikuwa magengeng, na jamaa ako kwa military na alikuwa kwa gengeng. Alipata amemadwa, ametupwa mahali. Bibi yake ndiye anakaa baadaye anaangalia news, anaambiwa na watu, "Hey, ex wako alidie." Hey, ex alidie. Na watu wangu, mnadhania hiyo ni karma? Ni ubuntu, our African spirit ilifollow huyu jamaa venye alitesa demu yetu. Mi ninaona pengine our God of Africans, which is the real God, our God of the Taita people, of the Kikuyu people, that one supernatural God wenye si huita Mlungu, wengine huita Ngai, wengine huita Murungu, eh? Huyo mi naona ndiye alipunish huyu mwanaume, alikujia huyu mwanaume, alishindwa hata kama ni kufanya kuharibu life ya mtu, unaiharibu aje hivi? Mi naona the spirit of Ubuntu, that is my God. Mungu wangu si huyo wa Israel. Mi humwambia always, huyo wa Israel ni bonoko. Mungu wangu si land grabber, si wa kuchagua watu na kusema hawa ndio nimechagua, so hawa wengine wanaweza uliwa wote wamalizwe na mchukue shamba zao. Huyo si Mungu wangu. Mungu wangu si wa kudharau race zingine. Mungu wangu si wa kuenslave people. Mungu wangu si wa kuendorse slavery. Mungu wangu si huyo. Mungu wangu ni Mungu of my ancestors. Na huyo ndio the real God, the true God. Na huyo ndio Mungu mzungu alikuwa anang'ang'ana kutuletea, lakini akatudanganya, akatuletea huyo bonoko wake.
The true God amekuwa Africa before mzungu akuje, na amekuwa na sisi from day one. That's what I believe. Na naamini huyu mbraki alikuta amemalizwa huko, alikuta amemalizwa, hata alikufa akiwa dishonored, hata kuwa recognized as a soldier, nikata alikuwa amechujwa mapema already. But mrembo wetu as we speak alirudi Kenya, alirudi Kenya. Mrembo wetu is a very very big school owner in Kenya. Ana shule mzima ina run vizuri sana na students wake wengine wako na scholarships from the very universities zenye alikuwa huku. She does very well. She's older now, but hii ndio story yake. Kijana wake ako huku lakini thriving, thriving. Na pia home alienda akapata watoto wengine, but somehow I don't know, ye ukuja na kuenda, sijui kama mapepa iliingia eventually ama ilienda aje, hakuni explainia hapo, lakini alisema eventually ye ukuja US once twice a year saa zingine na familia yake, na pia ako na members huku na nini. She's living a good life, although hakuweza kuwa na masters yake na hakuwa irudi shule tena, but alienda Kenya akaanzisha shule, and that is how our lady's life went. So ilianza pabaya. Kenyan lady from a national school in Kenya to America, to an American jail, then to go back to Kenya and succeed. Hey, moto! Watu wangu, join membership $4.99 tafadhali. The more mtaongezeka hapo the better. Juu mkiwa na hii membership, aki mkiwa hata 200 of you, mkigonga 200 members, sahii niko na around 11 members. Jaribuni tufike hata tu 50 members. $4.99 50 members manze. Ah, mtaniweka place poa sana, place poa. Hata nikienda home sitawahi sema ati siwezi kula na siwezi lala mahali, nitakuwa fiti kabisa. Yani itakuwa tu mumeniweka place fiti sana. Hey, but watu wangu, hiyo ndio story ya leo. This is Mr. Sam the Creative with Bananaland Media and Good People Society. Because you are my good people. Na nime